Hello, mambo vipi? Hii ni YouTube channel ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shneda himself au Shneda Infos, na leo dakika zetu kadhaa nazichukua Mama Asha Baraka kupitia skrini yako sasa hivi ndio mtu ambaye unamtazama, na kubwa zaidi Asha Baraka ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ndani ya klabu ya Simba, so yuko hapa kupiga naye story moja mbili tatu, hasa ile ambayo inaendelea ndani ya klabu na Simba. Mamangu, shikamoo.
Marhaba, mambo mzima, asante.
Mambo poa, mzima? Nimefurahi kukuona. Muda wote unakuwa una vibe sana Mama Asha Baraka. Ninapokuona yani wewe mtu positive muda wote. Sijui nini ambacho kinasababisha unakuwa positive muda wote hivi.
Sijui positive ya namna gani?
Yaani unakuwa una vibe na mizuka, una baya, tu mwenyewe sema una baya, una muda wote uko na furaha yani.
Kawaida. Kawaida, vitu vya kawaida.
Leo mbona kinyonge sasa jamani, kaida leo kinyonge.
Niko kawaida, siko kinyonge. Si umeona nimetoka kwenye interview hapo ya Simba Queen. Sasa nitakuwaje kinyonge? Siko kinyonge, niko vizuri tu.
Hongereni Simba Sports Club kwa mafanikio ambayo mmeyafanya kwa msimu uliopita, back to back 4 kwenye ligi, back to back 2 kwenye kombe la FA. Nyuma yenu ndio kuna watu kama ninyi. Unaizungumziaje?
Tunazungumzia Simba, tupo tunaendelea vizuri na tunaendelea, si tunasonga mbele. Tunaendelea mbele, tunasonga mbele. Na tumechukua makombe ya kutosha na tunaendelea na usajili kama kawaida.
Mpaka sasa hivi sasa wachezaji watatu wawili kama sija.
Soma kupitia channel ya Simba Sports Club utajua nani kasajiliwa, nani kaingia, nani katoka. Tafuta habari hiyo mwenyewe.
Mipango ya msimu ujao zaidi yako vipi kwa sasa kwenye uongozi wenu ambao mmepanga huko juu?
Utaambiwa tu baadaye. Utaambiwa tu.
Sasa tuende kwenye sakata linaloendelea sasa hivi mitandaoni, la ile linaloendelea mitandaoni, Haji Manara, Mo Dewji na
Sikiliza hivyo, Simba ipo inaendelea huko. Mimi mambo ya masakata sijui wala kwanza hata sisikii, masikio yangu ni ziba.
okay, swala la Manara kutoka Simba umelichukuliaje?
Sijui, yani sitaki kabisa hiyo story. Sijui wala siwezi kuongelea. Wewe si ulikuwepo kwenye press, si umesikia? Sasa kwangu unatafuta nini? Kama umesikia, umesikia. Mimi kwangu unatafuta nini? Mimi niongee nini? Simba inaendelea mbele. Mimi nachotaka kukwambia Simba inaendelea mbele, tunaendelea mbele, tunajiandaa, sisi tunaendelea na usajili tu sasa hivi wachezaji, mambo mengine si hatuangalii sisi.
Inaonekana kama sasa hivi kuna mpasuko ndani ya klabu ya Simba.
Hakuna mpasuko, wewe usitengeneze mpasuko hiyo. Simba inaga mpasuko hata siku moja.
Mitandaoni mamangu.
Na mtajijua wenyewe wasoma mitandao. Si hatusomi mitandao wala tuangalie. Tuangalia nini?
Kwa hiyo kwa hili sasa
Lipi? Lipi?
ila Haji Manara hujasikia pesa yake?
Silijui. Sijui, sina, sisikii wala sina habari.
Nidokeze kidogo. Nisome hata headline ya
Sijui, inanihusu nini? Sijui wala sijasikia. Labda unihadisie wewe.
nasoma comment ambayo ameitoa Tundamani.
Sijui.
Tundamani anasemaje? Hajapenda kitu ambacho alichokifanya Haji Manara.
Siongee chochote kwa sababu kwanza sijui, sisomi mitandao wala sisomi nini. Mimi naangaliaga mambo yanayokuja mbele ndo naangalia. Haya mambo yanapita nyuma mimi siangalie.
Ndio hiyo. Hiyo sio la nyuma.
Kama la jana liache lishapita na wakati.
Impact yake itakuwa lini sasa? Tuzungumzie impact yake.
Sijui. Angalia mitandao ya Simba inazungumza nini, ndio fuatilia mitandao ya Simba.
Lakini kwa Haji Manara
Jamani, nimeshakwambia sijui mtoto unanitafuta nini? Eh? Unanitafuta nini? Mimi simuongelee mtu, mimi naangalia Simba.
nini? Tuangalie Simba Simba.
Simba nguvu moja, Simba nguvu moja, Simba nguvu moja.
Basi tuangalie Simba hiyo kama taasisi. Tuangalie Simba kama taasisi, kama kampuni, kama timu.
Nenda kwa msemaji wa Simba.
Wewe ndo mjumbe.
Nenda, mimi siruhusu kuongea.
Au si kuongea.
Sio kazi yangu mimi mjumbe kuongea na vyombo vya habari kuhusu nini. Mimi naongea vitu ambavyo ni vya msingi na vya maendeleo ya Simba. Ndio
Bilioni 20 ameziweka Mo, ili unalizungumziaje? Zimetoka.
ulimsikiliza, alikuwa mwenye live. Ulimsikiliza na alikuwa mwenye live na alizungumza na kwenye press.
Asha kama Asha.
Ulimsikiliza.
Bilioni 20 zimetoka.
Ulimsikiliza, ulikuwepo na kila kitu uliwaambia. Sasa unatafuta nini?
Mbona kama mama yangu Asha Baraka hili unalikwepa sana, lakini kwa mashabiki pia wanataka kufahamu wewe ni mmoja wa viongozi
Kila kitu kina wakati wake, na kiongozi mimi sio msemaji. Umenielewa? Au mimi sio mtendaji mkuu. Mimi nazungumza, mimi kazi yangu kupanga mipango mikubwa ya Simba iendelee mbele ndani ya bodi, sio kuongea ongea. Hiyo ndo kazi yangu kwenye Simba, kupanga mipango. Na sizungumzi kwa sababu umeshaiharibu interview. Ungekuja kutaka kuzungumza kama Asha, ningezungumza kama Asha. Lakini siwezi kuzungumzia Simba. Simba taizungumzia, tunaendelea na usajili kama bodi, usajili mzuri na ili tuweze kushinda kombe la Afrika.
ya kujiandaa msimu ujao.
Na yeye na tujaendelea na matayarisho ya Simba Queen kuingia kombe la Afrika.
Kuna taarifa hizo za usajili kwamba Miquissone na Chama wanatakiwa, timu kubwa zishaeka pesa nyingi dhidi ya wachezaji hao. Simba endapo itamkosa labda Miquissone, mtu kama Chama, kwa msimu ujao unaitazamaje?
Zungumza na baba mtendaji mkuu, atakujibu haya kikamilifu Ndio kazi yake, atachambua Babla.
Tuliache sasa.
Babla atachambua, ndio kazi yake. Kila mtu ana kazi yake. Tatizo lenu nyinyi mnaenda tofauti, unaniuliza vitu ambavyo mimi sio kazi yangu. Mimi mipango yangu ndani ya bodi ni ile mikubwa mikubwa kuhakikisha Simba inasimama, haitetereki, na kuhakikisha Simba wanachama wanaendelea kukaa kujenga umoja wao, na Simba inajenga umoja, hakuna matatizo, hakuna shida ndani ya Simba.
Hakuna shida.
Hakuna shida ndani ya Simba.
Mitandaoni au
Sisi tunasonga mitandaoni, si mnajifurahisha, leo lipo, leo linapita, kesho litakuja lingine. Ndio kazi ya mitandao.
Kwa hiyo Manara anatafuta kiki kupitia Simba.
Ah, jamani, mbona mnapenda hayo mambo? Wewe mtoto, oh, nikupiga ngumi.
Kwa hiyo Manara tuseme anatafuta kiki kupitia Simba.
Mtoto una mambo, eh? Unataka upigwe ngumi au upigwe vibao, eh?
Manara anasema anahitaji ulinzi kwa hili linaloendelea kwa Simba, anahitaji ulinzi kwa Haji Manara.
Ulinzi. Na mimi nahitaji ulinzi vile vile, nilinde na mimi.
Kwa hiyo Mama Asha Baraka, kwa hiyo Mama Asha Baraka, mama. Simba Queen.
Ah, Simba Queen ilipo, tunacheza mashindano ya Afrika. Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo tunajiandaa kule.
Mmejipangaje na huko?
Huko tunashinda.
Kombe linarudi nyumbani.
Kama kawaida yetu.
Basi asante sana. Salamu kwa Manara labda. Ungemwambiaje?